Kujiandaa, lakini kwa maana swali ambalo umeuliza, yes, Young Africans tayari wana mguu mmoja kwenda kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu.
Azizi Stefano Ki alionekana kukosea mara kadhaa kiasi cha mashabiki kukosa uvumilivu na kumzomea. Pengine kama asingefunga goli wakati wa substitution yake zingekuwa kelele nyingi sana kwa mashabiki. Unadhani nini kimemkumba Aziz Ki?
Azizi ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Lakini I don't know kichwani kwake si kuna vitu gani. Azizi anacheza na mudi. Umeelewa? Kama Azizi akiwa serious kwa kipaji chake, ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kufika daraja ambalo yuko nalo Stephane Aziz Ki. Umeelewa? Lakini sasa ndio hivyo, anacheza kwa mudi. Leo anaweza akakupa 9 chini ya 10, mechi ijayo akakupa 2 chini ya 10. Umeelewa? So ana hiyo inconsistency. Umeelewa? Unaona, unaweza kuona kwenye mechi ya leo sometimes Azizi hata pasi ya mita 2 inapotea. Sasa unajiuliza hii ni mechi kubwa sana, unajua mechi ya nusu finali, na sasa haitokei mara moja, inatokea mara ya kwanza, mara ya pili. Nilikuwa namuona Mwalimu Nabi pale kwenye bench alikuwa anapiga teke machupa ya maji. Umeelewa? Alikuwa hafurahi kile ambacho Azizi anakifanya. Lakini of course kapata moment bora ya kuifungia timu bao muhimu. Umeelewa? So anapaswa kujirekebisha. Lakini pia sometimes mashabiki wanapaswa kuelewa na wanaelewa kwa nini sometimes Mwalimu Nabi anaamua kumweka Stephane Aziz Ki nje. Yes.
Unadhani kuna pressure nyuma ambayo inamfanya Aziz Ki awe anakosea hivi?
I don't see kama kuna pressure kwa sababu unajua timu inafanya vizuri. Yuko kwenye mazingira mazuri. Sioni kama kuna pressure ambayo inamfanya yeye asiwe na mwendelezo wa kiwango chake. Umeelewa? Lakini ndio hivyo, nafikiri hiyo inaeleza tabia ambayo yeye Stephane Aziz Ki yuko nayo, na of course anapaswa kubadilika.
Nani man of the match kwako?
Kwangu kiniambia nimchague man of the match, nitamchagua Ibrahim Bacca.
Ehe, ewa.
What a performance.
Kabisa.
Ibrahim Bacca mimi kila siku anaendelea kunishangaza. Leo alikuwa anazuia, unajua leo alikuwa anacheza center back. Sawa, upande wa kushoto ambaye anatumia mguu wa kulia. Sawa, lakini unaweza kuona comfortability yake ya kupiga pass, ya kucheza kwenye engo za upande wa kushoto akiwa anatumia mguu wake wa kushoto. Na sometimes anakwenda ule upande wa kulia kumzibia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwenye kipindi cha kwanza mpaka dakika 60. Idara ambayo unaweza ukaisifia kwa Young Africans ilikuwa ni idara ya ulinzi. Lakini watu wa mbele walikuwa wanazingua. Sawa, kuanzia Tuisila Kisinda, Moloko, Stephane Aziz Ki, Mayele, wote walikuwa wanazingua. Umeelewa? Lakini kwa nini kwenye hiyo moment Marumo hawajapata bao? Ni kwa sababu idara ya ulinzi ya Young Africans walikuwa fantastic. Dickson Job, Kibwana, Bakari, lakini Ibrahim Bacca fantastic.
Kama unapewa nafasi ya kumshauri kocha Nabi the next game wa marudiano, unashauri acheze vipi? Ajilinde zaidi kuliko kushambulia au acheze kama anatafuta kitu?
Kaka Mwalimu Nabi, hili nimesha kulizungumza mara nyingi. Mwalimu Nabi ni kocha ambaye anajua what, when and how. So umeelewa? Mara nyingi anapopanga timu yake anajiuliza hayo maswali ya msingi kabla hajapanga timu yake kuelekea kwenye mchezo husika. Leo kidogo ameingia na tahadhari kuheshimu Marumo, na ndio maana unaweza kuona ameanza na defensive fullback wote kwa maana ya Dickson pamoja na Kibwana. Umeelewa? Lakini baadaye akaona hawa wanaweza wakapigika hawa, kamtoa Kibwana kamuingiza Lomalisa. Do you understand? Ukiangalia kwenye mechi ya Rivers away kwenye kipindi cha kwanza alikwenda very defensive. Alianza na watu ambao ni walinzi asilia almost 7. Lakini alivyoona kumbe hawa Rivers tunaweza kuwavunjia heshima, kipindi cha pili akabadilika. Young Africans wakashinda bao 2-0. So Mwalimu Nabi anajua kila mechi inahitaji kitu gani. Umeelewa? Na yeye huwa anaamini kwenye hizi mechi mbili haziko mechi tofauti. Iko ni mechi moja ambayo ina dakika 180. So dakika 90 za kwanza zimeisha hapa, kwa atakwenda South Africa kwenda kucheza dakika 90 za kipindi cha pili za mechi hii hii.
Wapinzani hawa Yanga, anazungumzia Marumo Gallants, walikuwa wanazungumza kwamba ni Ni wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri, lakini imekuwa tofauti, wamekuja kupoteza mchezo wakiwa hapa ugenini. Pengine hii kama umeitazamaje kwa Marumo, ni wachezaji wa aina gani ama wametoa performance gani kwenye mchezo wa leo?
Sawa, wana timu nzuri lakini wamekutana na timu nzuri zaidi. Unaelewa? Yanga kwenye mashindano haya leo ni mechi ya sita. Sawa? Leo ni mechi ya sita. Hawajafunga mechi yoyote. Wameshinda mechi 4, wametoka sare mechi 2. You understand? Wamefunga goli 9 kwenye uwanja wa nyumbani. So Marumo ni wazuri lakini wamekutana na timu nzuri zaidi kwenye mashindano na wamestahili kichapo ambacho wamekipata.
Shukrani sana.